A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Swala na salamu zimwendee habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Kisha nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu hiki, kipindi ambacho kina majukumu ya kujibu baadhi ya maswali na shubuhati ambazo zimekuja kwetu sisi Mashia kutoka kwa wale ndugu zetu baadhi ya wasioamini madhehebu ya Kishia. Maswali yanakuja hasa kwenye thaura na nahdha ya Imam al-Hussein alayhi salam, mapinduzi ya Imam al-Hussein alayhi salam. Maswali kama kwa nini al-Imam al-Hussein alayhi salam alitoka na kuenda katika uwanja wa Karbala akijua wazi kwamba atakuwa ni mwenye kuuliwa, yani ni kama yeye mwenyewe alijiingiza katika madhara na uangamivu, swali ambalo anajaribu kulijibu Sheikh Abdul Ghani Al-Khatib na mashekhe wengine na shubha nyingine ambazo wamezishika. Jina langu ni Hassan Rocky, nikusihi uandamane nami pamoja na mashekhe wangu Sheikh Saleh Maulid kule mwisho, Sheikh Salim Mwega hapa katikati na Sheikh Abdul Ghani Khatib akiwa kando yangu hapa. Niwakaribishe mashekhe hawa ili tuweze kusikia katika yale ambayo wametuandalia siku hii ya leo. Mashekhe, salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nafasi hii tunampa Sheikh Salim aanze na shubha hii ambayo tuko nayo tuliokuwa tumefikisha katikati kipindi kilichokuwa kimepita.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndugu zanguni watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Kwa kweli mazungumzo yetu ambayo tulikuwa nayo kuhusiana na sulh, ya kwamba kwa nini Imam Hussein hakufanya sulh na kama ndugu yake Imam Hassan, tumeelezea na tukajibu na tukaelewa jawabu, na sioni kana kwamba kuna haja tena ya kuzungumzia zaidi kuhusiana na jambo hilo, ila naona sasa tuingie kwenye shubha nyingine ambayo ipo, ambayo inapatikana kwenye matamshi yake Ibn Taymiyyah pia na wengine pia, wengine wanasema ya kwamba yeye Imam Hussein alikuwa hafai kutoka kupigana na alifanya kinyume, na bali miongoni mwa madhara ambayo alikuweko ni kwamba alisababisha fitna, alileta fitna na kuwatenganisha Waislamu. Sasa hii ndiyo shubha ambayo wanayodai. Na ama tukiangalia baadhi ya ibara zake ambazo au zinazopatikana kwenye kitabu chake Ibn Taymiyyah anasema kwanza, kwa kutengeza kama kaida kulia ya kanuni kuu, anasema ya kwamba kwa mfano anasema innahu, anasema ya kwamba waqalla man kharaja ala imamin dhi sultanin illa kana ma tawallada ala fi'lihi min asharri a'zamu mimma tawallada min alkhair. Yani anapokuwa kiongozi ambaye ni jair dhalim, mtu hafai kumpinga na kutoka kukabiliana naye, bali anasema hapa ya kwamba kawaida inatokea, ikitokea vitu kama yani kalla ma kharaja, yani wachache ambao wanaotoka kukabiliana na kitu kama hicho, ila tu inatokea nini? Ma tawallada ala fi'lihi min asharri a'zam mimma tawallada min alkhair, yani shari inayotokea kutokana na kutoka kwake ni kubwa zaidi kuliko kheri ambayo labda inayopatikana au anayotaka kufikia. Sasa kwa hivyo ya kwamba haifai, yani kawaida kamwe kabisa haifai kumfanya nini, kubadilisha serikali inapokuja kuwa ni adhalimu. Na pia anaongezea kwa sasa, baada ya kusema hayo, sasa anarudi kwa Imam Hussein anasema innahu lam yakun fil khuruji maslahatun fi dinin wala fi dunya, yani kwamba kutoka kwake Imam Hussein kulikuwa hakuna maslahi katika dini wala katika dunia.
Astaghfirullah.
Wakana fi khurujihi wa katlihi, na ilikuwa katika kutoka kwake na kuuawa kwake min alfasad, yani yalikuwa mambo yaliyotokea haya ni fasad, yani madhara zaidi, ma lam yahsal lahu law kaada fi baladihi, yani mambo haya madhara haya yaliyopatikana hayangepatikana lau kama angekaa mjini kwake huko Karbala nini Iraq au samahani huko Madina.
Madina.
Fa inna ma qasadahu min tahsil alkhair wa daf'i shar lam yahsal minhu shay, alitaka kuondoa shari na kupata khairi haikupatikana. Bal zada sharru bi khurujihi, shari ndio ilizidi kwa kutoka kwake, wakati na kukufa kwake pia, hizo si ni shari. Sasa hii ndio madhara ya kufanya kitu kama hicho. Alafu mmoja katika waandishi pia wengine anaitwa Khadhri pia anaandika kwenye kitabu chake kwa kumlaumu pia anasema ya kwamba inna al-Husaina akhtaa, hakika Hussein alikosea, khata'an adhima, makosa makubwa, fi khurujihi, katika kutoka kwenda kukabiliana na Yazid. Hadha alladhi jarra ala al-umma, yani wabalul furqa wabal al-furqa wal ikhtilaf, yani iliwaletea umma nini? Ikhtilafu na kutofautiana. Wazaza imadu ulfatiha fi ila yaumina hadha, na imesababisha mpaka leo kutopatikana utulivu katika umma, na haya yote ni kwa sababu ya nini? Ya kutoka kwake Imam Hussein. Sasa haya ni mambo
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Na alisababisha nini? Fitna kwa njia nyingine. Sasa kwa hivyo hii ni shubha ambayo inahitaji kueleweka na kujibiwa. Sasa sijui kuna wakati au
Kuna dakika kama moja hivi.
Aha. Basi tukianza katika mazungumzo ya kujibu ni kwamba mazungumzo yake haya kuna mambo mawili ndani yake. Mwanzo kuna kitu tunaita kama kubra. Kawaida unapotoa hoja kwanza unatengeza kubra, alafu unatengeza na sughra, alafu unatengeza natija. Yaani kwamba hii unatengeza kanuni ambayo iko kabisa sawa ya kwamba hii kanuni ndiyo ipo. Alafu kisha unakuja unaleta unasema ya kwamba sasa hivi kuna jambo hili, kwa mfano kuna hiyo kanuni ametengeza ya kwamba haifai kabisa kupingana na kiongozi,
Na lau mtu atafanya hivi atakuwa natija yake ni hii, na huyu amekuja akafanya hivi na hivi na hivi.
Na huyu sasa Imam Hussein naye pia amekuja akafanya jambo hili ambalo lilikuwa haina faida, kwa hivyo lilikuwa haifai kufanya kitu kama hicho. Sasa tukiangalia hapa kuna mazungumzo mawili. Jambo la kwanza ni tuangalie kweli hili jambo ambalo analodai ya kwamba kumpinga kiongozi ambaye ni dhalim, ni jair, haifai. Hii kaida ni sahihi au sio sahihi? Alafu tuangalie kweli Imam Hussein kulikuwa kuna makosa, kuna madhara kwa au ilikuwa haina faida kwa dini na mambo kama haya.
Naam. Na turudi baadaye kidogo katika nani. Naam, Sheikh Saleh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tupo ukingoni katika kumalizia shubha yetu ambayo katika vipindi kadhaa vilivyopita tumejaribu kuielezea kwa mapana na mawanda yake. Sasa leo sintojibu shubha, isipokuwa nitataka tu kueleza strategia ambayo walioitumia kina Muawiya na kuendelea mbele ili baadaye mashia waweze kubebeshwa. Walitumia strategia kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa. Ndugu mtazamaji, ni kwa nini leo hii baadhi ya watu pamoja na kujua ukweli wamepata fursa ya kusema kwamba mashia ndio ambao walimuua na Imam al-Hussein?
Imam al-Hussein alayhi salam?
Hii fursa wameipataje? Aliyetengeneza hii fursa ni Muawiya, na watu wakubwa ambao aliwatumia nani Muawiya mpaka akaweza kufanikiwa, alimtumia Ziyad. Huyu anaitwa Ubaidullah
Ibn Ziyad.
Ibn Ziyad. Huyu Ziyad huyu kwa kweli kamfanyia Muawiya kazi kubwa sana. Huyu ndiye aliyewasafisha mashia ndani katika mji wa Kufa. Huyu Ziyad.
Ni kwa nini Muawiya alitumia falsafa ya kuwasafisha mashia katika mji wa Kufa? Alitengeneza mazingira ili mwanaye atakapotaka kukalia kiti asije akapate muaraba, kwamba watu wasije wakampinga, kwa sababu alijua kuna mashia wa kindaki ndaki hawawezi wakakubali. Mimi ninadhani kwamba mtazamaji huyu hawaelewi mashia. Unajua kunaweza kumwongelea mshia, humjui mshia ikoje. Mshia sio kitatange, mshia sio mtu ambaye asiyejielewa, mshia ni mtu ambaye kaleleka.
Sasa.
Mimi nilikuwa naomba niwape mfano mmoja wa Qais ibn Saad. Qais ibn Saad huyu, fa inna amira almu'minin alayhi salam wallahu ala almadain, kwamba Imamu Ali alimchukua, ina maana akamfanya kuwa ndiye mtawala katika mji wa Madain. Huyu baada ya Amirul Mu'minin tayari kupata nini? Shahada. Na Imam Hassan na yeye pia alipochukua ile hatamu ya uongozi kwa muda miezi 6, Imam Hassan hakumuondoa huyu, alimwacha pale pale, hakumbadilisha. Na hata kipindi Imam Hassan alijeruhiwa, alibebwa Imam Hassan, alipelekwa kwa nani? Kwa huyu Qais ibn Saad. Sasa kama hawa hawajui mashia vile walivyo, hawa ndio mashia wako. Baada sasa ya Imam Hassan tayari sasa naye pia akapata shahada, ina maana Muawiya amebaki sasa ajitawala. Alichokifanya Muawiya kilikuwa ni kitu gani? Wale wote ambao waliokuwa ni mashia, ima ni kuwaua, ima wasalimu
Amri
Kwa ukiwa wewe ni mshia wa kweli, utachagua moja katika hivyo vitu
viwili.
Muawiya fakataba ilaihi, Muawiya akamwandikia huyu nani, Qais bin Saad, yad'uhu, anamlingania, wayumanihi, na anamwekea dau la juu kwamba ukija upande wangu ukaachana na Imamu Ali na nini, kwa sababu kana yatlub minhu albaraa. Sasa ndio ilikuwa siasa yake hiyo. Ina maana yeye anakuletea barua vitu gani, mwisho wa siku ina maana wewe uachane na nani?
Ali.
Na Imamu Ali. Fakataba ilayhi Qais wa qala lahu la wallahi la talqani abadan illa baini wa bainaka ar-rumh ya Muawiya. Hawa ndio mashia. Kwamba wewe Muawiya unaniandikia mimi hivi? Kwa ile lugha yetu ya Kiswahili tunasema Muawiya, subiri tu. Siku yoyote ambayo ukakutana mimi na wewe ana kwa ana, ima zako ima zako. Wewe huwezi kuniletea stori za namna hii kwamba nimfanyie baraa Imamu Ali, nimkane Imamu Ali. Hichi ni kitu ambacho kwa mshia kiwezekani.
Naam.
Kwa maana hatima yangu, hatima ya mimi na wewe tukikutana, basi wewe jiandae.
Ima mimi ama wewe.
Naam, wewe shika panga, mimi shika panga. Yaani ni lazima kitaeleweka, kila mmoja atajua nini cha kufanya. Na huyu bwana huyu hata wakati ambapo wanasema kwamba wakati ambapo Imam Hassan alikuwa anataka kufanya sulhu.
Naam.
Au alifanya sulhu na nani? Na Muawiya, kama ambavyo shekhe wetu alivyojaribu kuashiria kwenye vipindi vyake.
Muawiya.
Ina maana huyu bwana huyu, kwa sababu tayari yeye na Muawiya msimamo ni huo. Alifanyaje huyu bwana? Baina yake na Muawiya ziliwekwa panga hizi mbili. Ikiwa sasa ni kufuta kile kiapo kwa heshima Imam Hassan. Kwa mashia siku zote huwa wanaamini kwamba imamu ni wajibu kumtii na wala huwezi ukamuongoza imamu isipokuwa yeye ndiye ambaye anayekuongoza.
Shukran sana.
Hawa ndio
Mashia. Shukran sana.
Tunashukuru sana Sheikh.
Tutarudi Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali
Bado tuendelea kuijibu shubha ambayo inaonyesha kwa nini Imam Hussein alayhi salam atoke, na kutoka kwake ni kwa maana ni kwa kama amejiua mwenyewe. Au je, tukitaka kuieleza zaidi, je, hii kutoka kwa Imam Hussein tunaweza tukaifasiri vipi kiakili, kimantiki au kidalili za kisheria mpaka kumuonyesha huyu anayedai haya kwa kuwa bwana la Al-Imam Al-Hussein alayhi salam hakujiangamiza mwenyewe. Kwa hiyo tumejaribu kunukuu maneno yake mwenyewe Al-Imam Al-Hussein alivyosema, kwa kuwa ambaye ameyanukuu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na Mtume anaonyesha kwa kuwa ikiwa hakimu ni ana sifa hizi, basi ni wewe ni lazima utoke, usipotoka basi unastahiki kuwekwa pale panapokufaa, yani na maana ni kwenye moto wa Jahannam. Na mbali ya zile aya za Qur'ani ambazo zimekuja, mfano katika Suratul Mujadala, Suratul Mumtahana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ma hum minkum wala minhum wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamun.
Ghadiba Allahu alaihim.
Katika Suratul Mumtahana inasema qad yaisu min al-akhirah kama yaisa al-kufaru min ashabil qubur. Kwa sababu hawa watu ambao wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu ni watu aina gani? Ni hawa watu ambao wao hata hisabu za akhira hawana.
Hawana.
Ahsanta. Kwa maana wao wanaona hawa waliokufa au mababu zao waliouliwa Badri na Uhud na Hunaini na kwingineko, wanaona kwa kuwa wale mababu zao wamedhulumiwa na wakishaondoka ndio wameondoka, sisi sasa takana tuwalipizie kisasi.
Tuwalipizie.
Sasa Imam Hussein salamullahi alayhi kutoka ni kutokana na nini? Kwanza maneno yake aliyonukuu kutoka kwa Mtume, ameonyesha wazi kwa Mtume anataka tufanye nini kupambana na hawa watu. Qad yaisu min al-akhirah qad ghadiba Allahu alayhim, Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Kwa hiyo hizi ni aya za Qur'ani na maneno ya al-Imam al-Hussein alayhi salam aliyonukuu kutoka kwa Mtume. Kuna na baadhi ya hadithi ambazo pia zimenukuliwa kutoka kwa Mtume, pia zipo kwenye masadiri ya ndugu zetu Masunni, katika Sunan Ibn Majah, Sunan al-Kubra lin-Nasai, al-Baihaqi. Hizi na ni hadithi wamezisahihisha, kina Al-Allama al-Albani wamezisahihisha na wengineo pia wamezisahihisha hizi hadithi. Zinasema, mfano hadithi ya kwanza inasema, nitajaribu kuzifupisha, inna min a'dhami al-jihadi kalimata adlin inda sultanin jairin. Pale pale alivyosema Imam Hussein kwa kuwa Yazid ni sultan jair, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume, inna min a'dhami al-jihad.
Ndio.
Na nyingine inasema inna min afdhali al-jihad kalimata adlin inda sultanin jair. Kwa hiyo kalima, kwa sababu wao hata ile hadithi man raa minkum almunkara, ambao hii hadithi pia iko kwenye masadiri za Ahli Sunna, mwenye kuona jambo la munkari,
Ahli sunna. Na asilikanye, asilikataze, ima kwa kuzungumza au kwa vitendo au kwa kulichukia.
ahsant, ahsant, na kuchukia, Mtume asema
Naam. Adhaf al-iman.
ahsant. Kwa maana hii ndo kalima, kwa sababu kalima inakwenda kwenye daraja sawa sawa, kwa kalima kwa ulimi, kalima kwa vitendo, kwa maana wewe unakataza kwa vitendo, au kwa hii maana tatu hizi tatu ambazo tumezisema.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hapa Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema afdalul jihad au min a'dhamil jihad, na hizi zote zipo katika masadiri Ahli Sunna. Na pia hii ya tatu ndo inasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ni hadithi mrefu pia najaribu kuzifupisha.
Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Walladhi nafsi biyadihi lata'muranna bil ma'ruf wa latanhaunna 'anil munkar au layushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu.
Biyadihi.
Ndo ile Mwenyezi Mungu amweke panapomstahiki.
Panapomstahiki.
Ahsant. Kwa sababu gani? Amefumbia macho ule uovu unaotekelezwa na wawakilishi wa shetani. Qad ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Sasa wewe utakapokuwa huyu mtu amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, na wewe ukampa kiapo cha utiifu, kisha ukadai kwa kuwa kutoka kwenye taa yake ni umetoka kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, au umekuwa ni mtu ghadir kama wenyewe wanavyosema, mvunjaji kiapo, usioeleweka, mtu ambaye ni si mwaminifu, na mtu wanadai kwa kuwa atapewa bendera ya kuwaongoza wale watu wasiokuwa waaminifu siku ya Kiyama kuelekea kwenye moto wa Jahannam. Bali Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema qad ghadiba Allahu alaihim, Vipi kisha wewe uniambie kwa sifai kutoka kwenye toa yake au ni lazima mimi ni mtii? Kwa hiyo hizi ni ahadithi ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, mbali na zile aya ambazo tumezisoma. Kwa hiyo na hatari ya hili jambo ndio kama ilivyoashiria hii hadithi, kwa maana iwapo hatutoingia katika kukataza, Mwenyezi Mungu asema atatuteremshia adhabu. Na adhabu inapokuja sio kwamba itamshika mtu mmoja,
Mtego wa panya huu.
Ahsanta, itaenea watu wote. Kwa hiyo hii ndo athari ile mbovu, kwa maana au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Kwa maana tukishafikia hali kama hii, kuunyamazia ule uovu na ule ubaya na yale machafu na zile haramu kugeuzwa kuwa halali na halali kugeuzwa kuwa haramu, kwa maana kusimamishwa ile bendera ya Uislamu wa Banu Umayya, na sisi tukaamua kunyamaza, basi hatari tutateremshiwa adhabu.
Naam, naam.
Na tusipoteremshiwa adhabu, basi hata dua zetu hazitojibiwa.
Tutaomba hazisijibiwe. Naam, naam, asante sana Sheikh Salim.
Ahsanallahu ilaykum.
Naam. Tukiendelea mahala ambapo tumefika, tumesikia ishkala au shubha ambayo imetajwa na Ibn Taymiyyah na baadhi ya wafuasi wake ni kwamba ametengeza kaida au kanuni kuwa haifai kamwe kutoka kukabiliana na sultanun jair, kwa sababu kawaida madhara yanayopatikana, fasadi inayopatikana ni kubwa zaidi kuliko kheri inayopatikana. Tukiangalia kauli hii inabeba neno hili, yani ina msingi huu, ina msingi ya kwamba wao kwa kutegemea fiqhil aulawiyat. Fiqhil aulawiyat inategemea masala ya tazahum, yani kwamba kuna tazahum au upinzani au ukinzani baina ya vitu viwili.
Viwili.
Vitu hivi viwili unashindwa, yani kwamba nikitangulize kipi?
Kipi?
Sasa kutokana na uzito tunaangalia maslahi ni sehemu gani kuna maslahi mengi na au kuna mafsada, yani madhara zaidi, basi kinatangulizwa mojawapo.
Maslahi zaidi
Sasa wao wameangalia jambo hili la kuangalia kwa nini kuwepo kwa sultanun jair, kiongozi ambaye ni dhalim, na madhara yanayopatikana, yani kwa wale ambao wanaopingana na jambo hili kutaka kumtoa, yani kunakuwa kuna madhara ambayo yanapatikana na maslahi wanaangalia, wanasema ni madogo sana. Kwa hivyo kwa sababu ya kuwa madhara ni makubwa, kwa hivyo haifai kama kupigana na nini na huyu sultanu jair. Sasa kitu miongoni mwa majibu ya jambo la kwanza, jawabu la kwanza ni kwamba mwanzo kabisa nani amesema ya kwamba kila wakati ni kwamba hawezi kuondolewa huyu kiongozi ambaye ni dhalim kwa njia zisizokuwa za watu kumwaga damu? Inawezekana au kukawa kuna damu imemwagika lakini kidogo, yani madhara yakawa ni machache na faida pia ambayo inayotakana ikawa ni kubwa. Kwa hivyo hii kaida kwa hivyo haiwezi kuwekwa tu kwa njia hii, kwa njia ambayo ni kulli, yani general sana, bila kuweka nini vipengee au mipaka, kuspecify baadhi ya mambo, ndio naita takyid.
Specifics,
Sema katika hali fulani ndio inajuzu, katika fulani hali fulani haijuzu. Wameiwacha wazi ya kwamba haiwezekani kamwe, ambapo sasa haifai kulingana na hali hizi. Vile tumeona ni kwamba kuna hali ambazo inajuzu. Hilo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba tunapoangalia mukabili wa jambo hili, yani sultanu jair, mkabili wake ni nini? Ni dini. Sasa hapa kwa mfano hata katika mambo ya Imam Hussein, mukabili wake ni dini. Sasa sisi tumeamrishwa katika dini ya kwamba tunawajibika kusimama na kutetea dini, na dini lazima iwe na nini, iwe mukaddam zaidi. Na tunapoangalia dini na vitu vingine ili kusimamisha dini, kuna wakati mwingine kuna madhara yanapatikana. Kuna kama ni kuangalia pia aulawiyat pia kwa njia hiyo unakuta ya kwamba kuna nafsi, kuna mali, kuna heshima, kuna vitu vingi ambavyo mtu huenda ikawa utavikosa katika kutetea dini.
Au katika kusimamisha dini. Sasa je, kama tujuavyo kutokana riwaya na Qur'ani, tunajua kwamba dini inakuwa siku zote iko mbele, hamna kinachopingana au kinachoweza kuiangusha dini katika kukabiliana na dini. Sasa kwa mfano, kuna huyo Sultanu Jair, kuna madhara yanayopatikana na hali ya kuwa Sultanu Jair kwanza hasimamishi dini, bali yeye ndio anaipiga dini na anataka kuiangusha. Sasa wewe kama Muislamu unatakikana kukabiliana naye na kuitetea dini, na wakati huo dini itakuwa ni muqaddam ala kulli shay, na hata nafsi na mali zote hazinakuwa haziwezi kutangulizwa. Katika hiyo fikra ya aulawiyat pia tunakuta ya kwamba dini ni muqaddam ala nafs, ala dharar, ala kulli shay, ala almal.
Ndio.
Na sasa tunapokutana ni jair ndio anasababisha ya kwamba dini iwe na hatari, basi hapo vile vile inabidi kukabiliana nayo. Kwa hivyo kwa upande huo, kama jawabu la kwanza, tunapoangalia ile kulia ya kwanza ambayo imetengeza, hiyo kulia ina matatizo.
Ndio. Ina matatizo.
Tukirudi upande wa pili, kwa upande tuite ni sughra, yani kwa upande wa sughra ni kama mfano, ni kama vile anavyosema ya kwamba kwa mfano kama vile Ibn Taymiyyah kutokana na kauli yake anasema ya kwamba yani kwa khuruji Imam Hussein ilikuwa nini? Ilikuwa haifai,
Kwa sababu imeleta fitna zaidi.
imeleta fitna na kitu kama hicho, na amesema kwamba haikuwa na maslahi katika dini, katika dunia, katika nini. Hapo ili jambo haliingii kabisa, kwa sababu kwanza kabisa tunapoangalia Imam Hussein mwenyewe, sababu ya kutoka yeye ametoka kwa sababu ya kwanza Muawiya ambaye alikuwa ni kiongozi wakati huo, kabla alikuwa khalifa, yeye ndio amelete mambo ambayo yalisababisha, ambayo sasa yalikuwa yanahusiana na dini. Mwanzo kabisa, kitu cha kwanza, mambo haya muhimu mawili ni kwamba kwanza kabisa amekuja akabadilisha nini ile system ya ukhalifa. Nidhamu ilikuwa nidhamu ya shura, ya kwamba watu walikuwa wanakaa wanachagua mtu mmoja katika wao, kama vile wakati wa Imam Ali, au labda anachaguliwa kwa njia ile, lakini yeye ameibadilisha ikawa nidhamu sasa ni nidhamu ya nini? Ya urithi, ambapo pia alitumia ujanja kuzunguka kupata watetezi na nini ndio aweze kufikia na kuweza kupata hiyo. Jambo la kwanza ni kinyume cha dini alifanya.
Naam.
Jambo la pili ambalo pia lilisababisha pia naye pia Imam Hussein akawa ni lazima atazungumza au atatetea na kutoka dhidi ni masala ya nini? Ni jambo hili la kiongozi ambaye ndio alikuwa amechaguliwa na baba yake ya kwamba awe ndio kiongozi wa Uislamu, ambaye ni Yazid. Alikuwa ni muovu, mnywaji pombe na nini, na alikuwa dini kwake haina umuhimu wowote ule. Na ndio tunaona hata katika mazungumzo ya Imam anasema fa ala alislam wa ala alislami salam idh kad buliyatil umma bira'in mithla Yazid, yani basi Uislamu tuambie salam, bye bye, kwa heri, ikiwa Uislamu utakuwa umetawaliwa au kupatwa na balaa ya utawala wa kiongozi kama vile nani, kama Yazid, huyu hafai kuwa kiongozi kabisa.
Tuwage bye bye.
Mambo haya mawili ndio tunasema ya kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa si mambo ya kunyamazia, na alikuwa ni lazima atoke kutetea na kuweza kubadilisha, kwa sababu hii nidhamu ingeendelea na Uislamu ndio njia ungekuwa unaangamia kabisa. Hamna tena kusema ya kwamba ni nafsi yangu niichunge. Sasa Uislamu ni muqaddam ala kulli shay, unatangulizwa juu ya kila kitu.
Naam, shukran sana, shukran sana Sheikh Saleh.
Tunaendelea na shubha yetu kwamba ni akina nani ambao waliomuua Imam Hussein, na tumeshatoa majibu ya kutosha. Tuko katika mwendelezo kwamba ni kwa nini ilipatikana fursa kwa wale wasiokuwa ni mashia halisi wa maimamu waweze kushirikiana na Muawiya Kufanya lile walilolifanya. Tukaanza kwa kusema kwamba kuna strategia ambayo Muawiya
alikuwa anaitumia,
alikuwa akiitumia, na kwa kiwango fulani aliweza kupiga hatua, ingawaje hakufanikiwa lile ambalo alilotaka moja kwa moja, mpaka Imam Hussein alayhi salam inafika ile hatua ya kuuawa na kuzingirwa. Wale mashia wote wa kindakindaki, wale mashia wakereketwa, wale mashia wazalendo, wale ngangari kabisa, wale katika mji wa Kufa, imma wengi wao waliuawa pamoja na Muslim bin Aqil, imma au ama wengi wao walifungwa jela
Kina Mukhtar
na kina Mukhtar na wengine wengi sana, hawa ni wengi sana. Ama wengine pia walifukuzwa. Nitakuja kuelezea hili. Utashangaa hii idadi yote ambayo ilitolewa katika mji wa Kufa baada ya kufa Imam Hassan, utashangaa idadi kubwa sana walitolewa kabisa. Na ama wengine walishirikiana pamoja na Imam Hussein wakafa kishahidi. Kwamba hii ndio strategia ambayo alikuwa nayo, kuhakikisha kwamba mashia wote wale ambao anajua watasimama kwa ajili ya kumtetea Imam Hussein wote wanatakiwa wamalizwe. Na alikuwa anakuja na neno moja, atlubu minka albara'ata min Ali fa in wafaqt baqita hayyan wa illa tuqtal au tudhbah au tut'ad au tusjan. Wajibu wako wewe ni kumkana Ali bin Abi Talib. Usipofanya hivyo, ima uawe, ima ufukuzwe, ima ufungwe. Hii ndio ilikuwa ni strategia ya Muawiya.
Naam.
Kwa hiyo katika mambo ambayo aliyoyadhamiria Muawiya ili aweze kukomaza ule utawala wake ni tasfiyatul Kufa, ni kuhakikisha kwamba anausafisha ule mji wa Kufa, kwa maana pasibakie tena Shia. Shia mukhlis hatakiwe bakie. Baada ya tasfiyatul Kufa, huyu anakuja anaandika makaratasi yake, anasema kwamba mashia Imamu Ali ndio ambao wamefanya
Wamemuua Imam Hussein.
Kama ni kweli mashia ni watu ambao ni mudhabdhabin, vizabzabina, ni watu ambao hawaeleweki. Ni kwa nini Muawiya alitafakari kusafisha mji wa Shia, na ile hali mashia ni watu tu wa kawaida, ukimpa 200 anakubali. Ni sawa sana yule mwanamke kiruka njia, atafuta hela tu. Kama ni kweli mashia ndivyo walivyo hivi, huu mpango huu wa Muawiya kusafisha mji wa Kufa ulikuwa na uzito upi na kwa nini afanye hili tendo? Lina maana anajua kabisa Shia Ali, mfasi wa Imam Ali wa kindaki ndaki, achilia mbali hela, hata ukusanye dunia yote
kuja kumletea mikononi mwake.
Anaweza akakutia takbiriti wakina Maitham, peleka mbali sana.
Maitham Tammar,
Hawa ndio mashia wa Imam Ali. Alafu huyu anaandika makaratasi anasema kwamba mashia Imam Ali ndio wamemuua nani?
Imam.
Yani hii ni kutusoma, ni mtu haelewi hasa hata mashia ni watu aina gani. Na anaweza akapata mifano hata katika dunia ya leo mashia wakoje, ni watu ambao wanadanganywa kwa hela. Aende maeneo tofauti tofauti, azunguke, asome historia, ataona mashia ni watu aina gani. Sasa hawa ukiwalinganisha na wale, na maana wale wako juu zaidi. Katika mambo ambayo aliyafanya Muawiya, tumesema alimtumia Ziyad. Ziyad, watu wa kwanza kuwatia mikononi alikuwa ni Hujr ibn Adi, katika watu wa mwanzoni kabisa. Hujr ibn Adi alikuwa na yeye ana watu 14, yeye mwenyewe. Watu wazito, watu wenye imani huwa hawai peke yao, huwa na wao nao pia huwa wanakuwa na watu wao. Alivyokwenda sasa kufanya mpango ule wa kumuua ule nani Hujr ibn Adi, yeye mwenyewe Hujr alikuwa na watu wangapi? 10 14.
Na wanne.
Hujr bin Adi na watu watano wanakuwa sita waliuawa hapa. Akabakia mmoja katika saba la kwanza ambaye anaitwa Abdurrahman bin Hassan al-Anzi. Huyu bwana alimfanyaje? Huyu moja kwa moja alitumwa huyu. Alitumwa wapi? Alitumwa huko kwa baadhi ya watawala huko. Walimfanyaje? Huyu bwana walimchimbia wakamzika hivyo hivyo akiwa hai. Yaani mtu yuko hai, hajauawa, linachimbwa shimo, kosa lake nini? Talabu minhu albara'ata min Ali fa aba. Wamwambia kwamba tunataka umkane Ali, Shii wa ukweli huyu. Hakukubaliana na lile. Alafu wewe kirahisi rahisi unaandika tu kwamba mashia wamemuua nani?
Ali na Imam Hussein.
Wamemuua Imam Hussein. Hawa ndio mashia. Watu wanakubali, wanazikwa wazima wazima. Rejea kitabu cha At-Tarikh Tabari juzu ya 3 ukurasa wa 231, anza 220 mpaka 231.
Naam.
Unaweza ukarejea pia Al-Kamil, vyote vitabu vya Kisuni hivi, Al-Kamil fi Tarikh juzu ya 3 ukurasa wa 226 mpaka 238, Al-Bidayah wa Nihaya Ibn al-Athir juzu ya 8 ukurasa wa 40 mpaka 45. Vitabu ni vingi. Haya si matukio ya kuzusha. Ina maana hawa ni mashia wamejiorganize wakaamua kuzua uongo. Hawa si mashia hawa. Hawa si mashia. Mpaka alipofanya hilo tukio la kuwaua hawa watu saba, Bibi Aisha alikuwa bado yuko hai.
Naam.
Aliposikia hizi taarifa, huu ni unyama wa hali ya juu sana, kwa sababu Hujr bin Adi alikuwa ni mtu mtakatifu min fudalai sahaba. Mama Aisha alikasirika, akamwambia, ya Muawiya, ama khashita Allahi fi qatl Hujr wa ashabi, yani muogopi Mwenyezi Mungu, watu hawana hatia, si watu kusema kwamba ni wakorofi, si watu washari, si watu wa nini, unaua ua tu hivi hivi bwana, inakuwaje?
Ulipo Humuogopi Mungu?
Muogopi Mwenyezi Mungu. Akasema, lastu ana qataltuhum innama qatalahum man shahida alaihim. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuwaua wale watu ni lazima atafute sababu kwa nini ameua. Kilichotendeka ni nini? Ina maana kwamba baadhi ya matabiina na maswahaba, baadhi tabiina na baadhi ya maswahaba wakakubali kutoa ushahidi, sawa, kwamba hawa watu wameuawa kwa sababu walikeuka amri ya nani?
Ya matabiina Ya khalifa
Amri ya khalifa. Yani walikeuka. Na ndio huyu sasa naye anawakana hapa Muawiya, anasema katana lastu ana qataltuhum, mimi sijawaua. Anamjibu nani? Mama Aisha.
Aisha.
Innama qatalahum man shahida alayhim, kwa wale waliotoa ushahidi kwamba amekeuka amri ya khalifa, yani amri yangu, wale ndio ambao wamesababisha. Kwa yeye mwenyewe hata anaona aibu. Na kuna baadhi ya riwaya zingine ukisoma hivi vitabu ukirejea, kuna kauli zingine zimepokelewa. Muawiya mwenyewe anasema katika watu ambao nimewaua na sielewi kwa nini nimewaua ni Hujr ibn Adi. Yaani mimi mwenyewe sioni sababu ni kwa nini nimefanya.
Sekunde 30 Sheikh.
Nashukuru sana Sheikh. Hawa walikuwa ndio mashia wa kweli, na haya ndiyo matukio yaliyokuwa yakifanyiwa kwa mtindo huu wa kuwaua watu wasiokuwa na hatia.
Ndio.
Unadhani ya kwamba mpaka ile nani ya kipindi cha Muawiya chote kinakwisha, aliua mashia,
Hawana hesabu.
na kweli hawana hesabu.
Naam.
Na inshallah taratibu tutakuja kuiona kwamba kweli hawana hesabu.
Inshallah, inshallah. Hawana hesabu.
Baada ya mashia wote kuuawa, unadhani ndani ya mji wa Kufa walikuwa bakia watu gani? Alafu wale waliobakia walibakia kwa kigezo gani? Kwa kigezo cha bughd ya Ahlul Bait, kwa sababu walionekana ni watu poa, ni watu ambao wanaweza wakawachinja Ahlul Bait, wanaweza kuwapiga Ahlul Bait. Alafu wewe hao unasema ndio wale mashia wa Imamu Ali, eti wamemgeuka na kuja kumuua nani?
Naam. Imam Hussein alayhi salam.
Imam Hussein.
Shukran sana Sheikh.
Nashukuru sana Sheikh.
Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Baada ya kunukuu maneno ya Imam al-Hussein alayhi salam ambayo amenukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali na baadhi ya riwaya pia ambazo zote zimepokewa kutoka kwa vitabu vya ndugu zetu Masunni. Sasa nitajaribu kuingia katika misingi ya kifiqhi, tuangalie kwa kuwa je, Imam Hussein kutoka kwake inaitwa kwa kuwa amejiua au hakujiua. Msingi wa kwanza ni wa kuamrishana mema na kukataza maovu, al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar.
Katazana mabaya. Walnahi anil munkar.
Kwa huu msingi, je, mtu anapotaka kutoka kufanya jambo, je, kuna ulazima ajue kwa kuwa mimi hili jambo halitoniingiza kwenye madhara au hakuna ulazima? Au je, mimi hata nikijua kwa hili jambo kuna madhara ndani yake, je, ni mpaka ajue uzito wa lile jambo au la? Kwa sababu kama tunavyojua kuna hadithi chungu mzima zimekuja, mfano zinasema kwa kuwa mtu akiuliwa katika kujitetea nafsi yake amekufa shahidi, katika kuitetea familia yake amekufa shahidi, katika kulinda mali yake amekufa shahidi.
Yake amekufa shahidi. Amekufa shahidi. Amekufa shahidi.
Sasa je, anapoingia katika kutetea vitu kama hivi ni lazima ajue kwa kuwa mimi sitokuwa hatarini au la? Kwa maana mimi nikijua hapa hata nikiamua kujitetea siwezi, basi ainamishe kichwa chini amalizwe au la? Ajitetee kwa maana ya kujitetea. Hapa kuna baadhi ya maulama wasema ni lazima, wengine wasema hakuna ulazima, lakini wacha tutaingia zaidi inshallah, tujaribu kuisherehesha kwa sababu ni moja katika misingi muhimu sana ya Uislamu, kuamrishana mema na kukataza maovu.
Kukataza mabaya.
Kuna hadithi ambayo imepokewa hapa kutoka kwenye baadhi ya vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, pia mimi nitainukuu kutoka As-Sunan al-Kubra ya Baihaqi. Hii hadithi yasema falamma fa'alu Banu Israil, walikuwa wakiamrishana mema kisha wakichoka, baadhi sio wote, wakichoshwa. Sasa baada ya kuchoshwa wao ikawa kile kile chakula cha wale watu waovu na nini, pia na wao wanafaidika nacho, wanaona wengine wala acha na sisi tule.
Naam. Na tustule pia.
Ndipo hapa wasema falamma fa'alu dhalika daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd thumma qala lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun.
Anil munkarin fa'alu,
Labisa ma kanu yaf'alun, kwa maana kitendo cha munkar kinafanyika na wao hamkikatazi.
na nyinyi hamkikatazi.
Hapa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaani akawateremshia adhabu, lu'ina alladhina kafaru. Kwa hawa, kwa maana hii adhabu imeteremshwa hali ya kuwa kuna baadhi pia walikuwa wakitekeleza, lakini wao pia walichoshwa njiani, au pengine sio kwa maana ya kuchoshwa, kwa maana na wao pia waliona kuna maslahi hawa watu, pengine kama alivyokuwa akifanya Muawiya, sio akitoa na nini, na sisi tunapata, wacha tu tufaidike nacho. Sasa kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa huu msingi wa kuamrishana mema na kukatazana maovu.
Na kukatazana mabaya.
Ndio hapa kisha ikaja hii hadithi inasema, thumma qala kalla wallahi la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yadi dhalimi wala ta'turannahu 'ala al-haqqi atra wala taqsurannahu 'ala al-haqqi qasra. Kwa maana hii hadithi, na ni hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, inatutaka kwa kuwa sisi tuamrishane mema na kukatazana maovu.
Na tukata
Na mema na maovu kuna daraja, kwa maana yule muovu anapofikia kwenye kile kilele cha uovu wake, sisi ni lazima pia na sisi tuangalie ile daraja ya kuweza kupambana nao. Na ndo maana baadhi ya maulama wanasema kwa kuwa ule uovu wa Yazidi ulifikia kilele Kwa maana ilikuwa hakuna njia ya kuweza kukataza mpaka kwa shahada ya Imam al-Hussein alayhi salam, na ile shahada ndio iliamsha zile dhamira za baadhi ya watu, na ndio maana baada ya kuuliwa shahidi al-Imam al-Hussein alayhi salam na watoto wake na watoto wa ndugu zake na maswahaba zake, kulitokea thaura chungu mzima ambazo ilikuwa baada yake. Kwa sababu gani? Zile dhamira ziliweza kuamka kwa sababu zilikuwa zimekufa. Kwa sababu gani? Wao walichukulia kwa hii al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ni kulingana na daraja ya ule uovu unaofanyika. Kwa maana huu uovu madamu umefika kiwango hiki, basi ni lazima yule anayetoka pia naye achukue kiwango kikubwa cha kuweza
Cha kuweza kupambana nao.
Lakini sio kwa maana kuangalia kwa kuwa je, mimi nikiwa nitatoka basi nitarudi salama au sirudi. Lau kama ingekuwa haya ni kweli, basi mtu kwenda jihadi pia asingekwenda, kwa sababu unapokwenda jihadi ni mawili,
ima urudi salama ama urudi bila kichwa.
Ahsant. Kwa hiyo hii ndio nini ikaonyesha kwa umuhimu wa msingi wa al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Ndo kuna huyu msomi mmoja wa kutoka Uingereza alisomea upande wa nchi za mashariki hizi, anaitwa Michael Cook. Huyu alikuwa amesimama London katika kituo cha treni. Akaona kuna mwanamke amesimama, kuna vijana kadhaa wakaja kuanza kumsumbua na kama kutaka kumpokonya na nini, na watu wamesimama wanaangalia. Akajaribu kujitetea akashindwa, kwa sababu wale watu ilikuwa si mtu mmoja, ni watu kadhaa. Kwa hiyo wakafanya la kufanya, mwisho akaondoka. Yeye hii akawa inamkira hili tukio limetokea katika kituo treni, watu wakiangalia, na hakuna chochote kilichofanyika.
Cha watu wakiangalia,
Akarudi nyumbani, ikawa bado yuwafikiria lile tukio, ni kwa nini litokee na watu wanyamaze. Kwa nini lisitokee katika mji wa Kiislamu ambao wanaishi Waislamu? Hapa alipoanza kujiuliza na kuanza kufanya research, akafikia kwenye msingi huu, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, na ndo akaandika kitabu chake, na ndio Muingereza au ndio mtu wanaoitwa hao mustashriqina ambaye ameandika kitabu kikubwa cha peji karibu 1000 nafikiri. Anasema, anakiita al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar fil fikr al-islami. Msingi uliompelekea yeye kuandika hiki kitabu ni hili tukio.
Naam.
Kwa maana ndipo hapa nikasema huu ni msingi muhimu sana.
Sekunde 30 Sheikh.
Inshallah. Ndio nikasema huu ni msingi muhimu. Inshallah tutauchambua, tuangalie kwa huu msingi, je, kama nilivyosema kwa ni lazima mimi nijue nikienda nitarudi salama au la. Kwa sababu pia hapa kunaingia katika ile kaida ambayo shekhe pia amejaribu kuashiria, pia mimi nitajaribu kuisherehesha zaidi inshallah nikiingia katika ule msingi.
Ndiyo.
Lakini kuna baadhi ya misingi inaingiliana. Tajaribu kusherehesha zaidi inshallah tuweze kufikia natija katika misingi ya kifiqh.
Inshallah, inshallah. Sheikh Saleh, dakika moja ya kumwaga mtazamaji.
Ndugu mtazamaji. Ndugu mtazamaji, katika mambo ambayo tunataka leo hii ubaki nayo, tumeanza kuthibitisha inshallah, nadhani wiki ijayo tutakamilisha kwamba kutoweka kwa Mashia katika mji wa Kufa, Imam Hussein kuuawa aliyakuwa akiwa na idadi chache ya wafuasi wale ambao walijitolea nafsi zao kwa ajili ya kumhami. Sababu yake ni mkakati mrefu wa kihistoria aliyouandaa Muawiya kabla hata Yazidi hajaja katika kukalia kiti cha utawala. Kwa tupo katika kubainisha mkakati huu, na tumeanza kwa kuelezea kifo cha Hujr bin Adi pamoja na wenzake, namna walivyouawa bila hatia, bila kosa, hadi Mama Aisha kaingilia kati, ikiwa ni wazi kabisa kwamba Mashia walikuwa wakiuawa bila sababu, ili tu Muawiya aweze kutimiza lile lengo la kusafisha Mashia. Inshallah Tunakuomba tuvumilie, vipindi vijavyo tutaendelea kuliweka hili wazi na mkakati utaupata vizuri, na yote haya yameelezewa kwenye vitabu Ahli sunnati
Shukran sana, shukran sana. wal jamaa. Asante sana, asante sana. Naam, Sheikh Salim.
Tukizungumzia jambo hili la kwamba Imam alikosea au hakukosea, ni kwamba jambo la maslahi ni kwamba kulikuwa na maslahi makubwa, yani ikiwa tutaangalia kwamba madhara au maslahi, ni kwamba ndio kuna maslahi ambayo yanatangulizwa zaidi, hata ingawa madhara yatakuwa labda ni makubwa zaidi. Sasa hivi hata tunapoingia kwenye matibabu, huenda ukampata mtu ni mgonjwa kiasi kikubwa hadi kwamba wanasema kwamba huyu mguu wake unahitaji kukatwa na kuna madhara makubwa atayapata, maisha yake yote yatabadilika, itabidi aweze kuishi tena labda kwa nini? Kwa kutembea hawezi kutembea tena, labda ataikuwa akitumia nini inaitwaje, mkongojo na vitu kama hivi ambavyo vitamsaidia ndio aweze kutembea, au labda itabidi awe akisukumwa kwa baiskeli ile ya kumbeba mtu ambaye ni kiwete. Sasa lakini wakati huo kwa nini? Kwa sababu nini? Wakati huo kuna kitu ambacho ni muhimu zaidi na ni maisha yake kubaki usalama. Huwezi kusema kwa sababu kuna madhara haya atapata makubwa basi na tupate. Kwa hivyo ndio hivyo Imam Hussein wakati mwingine tukiangalia masala ya jambo hili kama anavyosema kwamba kukabiliana na huyu sultanu jair ni kitu muhimu, hata ingawa labda watu kadhaa watafariki, lakini kumuondoa ni muhimu zaidi kuliko kumbakisha, kwa sababu akibaki sasa hivi labda wa 10 ndio wanakufa kila siku, lakini ukihesabu idadi ile ambayo watakaokuwa wamekufa kwa kubaki kwake ni wengi sana.
Shukran sana.
Na kwa kuondolewa watakufa 20 kadhaa, lakini mambo yatakuwa mazuri baadaye.
Naam. Asante sana. Naam, Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dakika moja.
Mtazamaji, mimi ninachokuomba uendelee kutufuatilia ili uweze kupata majibu kutoka kwa mashia wenyewe. Unajua, unapotaka kuijua nyumba inabidi waulize wenye nyumba. Kwa hiyo usende kumsikia mtu ambaye haijui ile nyumba. Kwa lugha za kimitaani wanasema usende kumuuliza kibaka akueleze yaliyopo ndani ya nyumba, na ili hali
Wenye nyumba yupo. Naam.
Kwa hiyo inshallah endelea kutufuatilia ili upate uhakika kwa yale yanayorushwa. Sio kila kinachorushwa kwenye media kipo sawa. Maswali chungu mzima ambayo ni ya kudhoofisha imani zetu. Kwa hiyo fuata kutoka kwa wale ambao wapo ndani ya madhhab kuangalia kwa kuwa je, yale yanayorushwa na zile propaganda zinazosemwa ni kweli au si kweli. Inshallah tutafikia natija kama vile baadhi ya zile shubha ambazo tumefikia natija kuonyesha kwa si kweli, na inshallah hizi ambazo tumezianza pia tutazifikishia natija hapo hapo kukuonyesha kwa si kweli. Na iwapo mtu itakuwa kweli ameiona haki ni hii akakataa kuifuata tu madamu amesema ni mtu ambaye havutiwi na yeye, basi ni yule shaitani akhras.
Naam.
Kwa maana kwa kuwa summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Shukran sana, shukran sana. Asanteni sana mashekhe, na shukran pia kwako mpendwa mtazamaji kwa kutufuatilia. Kufikia hapa sina budi kukuaga. Ninaitwa Hassan Rocky na mashekhe wangu Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani, kutoka kwetu kwa pamoja na ndugu zetu waliosaidia pia katika kufanikisha vipindi hivi na kipindi hiki na watakaoendelea kutusaidia katika vipindi vijavyo. Tunakuaga fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.